Nashukuru ya kwamba Bwana ametusaidia kufika umbali huu na Bwana wetu aweze kutukuzwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I don't take it for granted the Lord has given us the grace to pray the whole year. Because the prayers we started, I think, on February or March there, ndio tulianza maombi ya Wednesday. Is it this year? Yeah, this year. And the Lord has been gracious and faithful. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na no single day the Lord has not given us the grace. No single day ya kwamba kulikosa watu wa kuomba. Bwana asifiwe sana. And sometimes not easy to pray continuously. But I want to tell somebody ya kwamba ni vizuri kuelewa ya kwamba how the spiritual, ama katika ulimwengu wa kiroho vile mambo yanafanyika. Mambo katika ulimwengu wa kiroho huwa haifanyiki from nowhere. You build them. Wewe huwa unaijenga. Praise the name of the Lord. Ni kujenga, unaijenga katika ulimwengu wa kiroho. What we are doing today may not look like there is not something is happening. Praise the name of the Lord. But what we are doing in the spiritual realm, we are building up ourselves. We are changing the atmosphere. Praise the name of the Lord. Ni kama kichaka ambacho kilikuwa na msitu, kabla kimalizike kutengenezwa na kirudi ya kwamba kiweze kulimwa na baadaye kiweze kupandwa, ni kazi kubwa sana. Na hivyo ndivyo we in the spirit, ya kwamba we are in the forest. Ujue wewe ujue ya kwamba umeingia katika territory mpya. Number one. Ujue wewe umeingia katika level nyingine ambao haukuwa, na pengine wengine wetu hapa wazazi wetu hawakuwa wameokoka. Praise the name of the Lord. Wewe ndiye umefanya aokoke. Kwa hivyo you are clearing the bush of your family. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo clearing the bush of your family, it is a hard thing. Unang'oa mambo yaliyopandwa na mababu ya babu zenu. Unajaribu kudeal na vitu ambavyo viko katika some of you, the way you react, you don't react because you want to react the same. There is a force behind you that is making you to react the same way you are reacting. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So mimi nashukuru kuwaona, nashukuru ya kwamba even my wife, let's appreciate Pastor Emma, she has been here. Praise the name of the Lord. Na kuwa na mtu ya kwamba kila siku ako hapo, hata wakati ambapo hauna nguvu, she is there to help you. It's not easy. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So katika ulimwengu wa kiroho unakuta ya kwamba una vita nyingi sana unapigana. Una mambo mengi sana unapigana. Na ndiposa wengine hapa, I have seen you one or three of you. Unakuja sikia unataka kuja maombi, baadaye unaenda chini. Sababu zile forces ziko ni nyingi sana. Praise the name of the Lord. Uliza jirani yako, mwambie unakuwa na forces zinakusukumaga. Uliza jirani yako kama anakuwa na forces. Those are the forces. And that's why the Paul said, na hiyo ndio mahali nitaanzia tu. Nitakuwa tu na dakika chache halafu niwaombee. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Tunapomaliza mwaka, I want to anoint you, brethren. I want to pray for you for a few minutes. Praise the name of the Lord. And you see in the first Second Timothy, let's read the Second Timothy chapter number 4 verse 7. I want us to look at this scripture. Imekuwa katika moyo wangu sana tunapomalizia mwaka. I thank God for John, and John has very improved. Si ni kweli ama sio kweli? Si ame improve sana? Bwana asifiwe sana. Usirudi chini. Lazima upigane na forces za kwenyu zinasemaga hautatumika. Hizo ndizo forces zinasukumanaga na wewe. Na ndiposa wakati mwingine na hata unasikia hutaki kuja ibada. Lakini ndakuombea Mungu akutie nguvu. Praise the name of the Lord. So nataka tusome hili neno. Inasema ya kwamba, listen this. Inasema, I have fought the good fight. Now the question is this. What battle have you fought? Umepigana na nini? Uliza jirani yako ni nini unapiganaga nayo? We Bwana asifiwe. Si tuongee kidogo tu. We Bwana asifiwe. Lazima wengine mnapigana.
Mnapigana na negativity katika maisha yako. Ona ene uwe uikaraga ũguo karia ki negative. Unakaa unasema, niĩ ndirona ta ingĩtoria. Yaani hata wewe mwenyewe you are fighting and they are fighting you. Praise the name of the Lord. You must fight with the negativity in your life. Wengine ni roho ya umaskini iko kwenu. Wengine ni mentality. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Mwingine ni mentality ako tu nayo. Hakuna kitu kingine inamsumbua. Anapigana na vita inaitagwa negative na mentality. Hakuwagi na positive mentality. Hata akifikiria hivi hawezi kufikiria vizuri. Lazima apigane na hiyo kitu. Because the devil fights you in your mind. Praise the name of the Lord. The devil fights in your mind. So when he's fighting in your mind, you must realize ya kwamba, praise the name of the Lord, napigana hiyo vita. Na kwenyu ile vita iko kubwa sana. Na uangalie karata ya kwenu, hiyo ndio unapiganaga nao sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kwenyu hamjainunua gari, wangapi wako na gari kwao? Ndugu zao, anyone in your family? Inua mkono kama kwenu kuna mtu ako na gari. Oh, kwa hivyo percentage nyingi kuna watu wako na gari. Kwa hivyo uko na level ya kupigana gari kwenu ikuje kwako kwa maisha yako. Wewe Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie wewe ni candidate wa kuendesha gari. Si ni kweli? Wewe ni candidate wa kufanya nini? Lakini hapa wangapi wako na driving license? Inua mkono juu. Muona dhina? Si mumeona shida? Almost every one of you mnaweza kwenyu kuna mtu anafanya nini? Anaendesha gari. Kusema ya kwamba neema iko kwe. Lakini for you to qualify, wewe usikia kwamba niko na driving license yangu. Sasa hiyo ndio kazi. Praise the name of the Lord. Sasa wewe ni qualified kupokea baraka fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini the license to have it, you must fight the battle. Lazima upigane vita. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna wengine hapa, nyinyi kufanikiwa ni rahisi sana. Hata ustahili. Biblia inasema wewe hubariki watu wake hata wakati wamelala. Lakini zile vita unapigana, lazima ung'eng'ane upigane hizo vita. Zile mambo yako ndani yako inahitaji ufast. Inahitaji uombe mwaka mzima. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ile level uko si level yako, lakini kwa sababu ya jina yako level hiyo ikana control wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So lazima nipigane vita. Sisemi ya unaona CFF. CFF kuipata watu wengi ni breakthrough kubwa sana. Kwa sababu gani? Ni rahisi sana. Kwa sababu gani? Archbishop yetu kuna mahali amefika. Praise the name of the Lord. Lakini lazima nipigane na vita za hapa. Mnanielewa sasa? Lazima upigane vita za hapa. Kuna vita ziko surrounding. Breakthrough iko kwa familia yenu na imeachiliwa. Lakini zile vita zimezunguka wewe. Hey, praise the name of the Lord. Lazima upambane nazo. Hallelujah. Na zinataka kukuondoa wale walikuwa naona zile wrestling. Ukiangalia wrestling, kuna wakati ambapo watu wote wameingizwa katika uwanja. Bwana asifiwe sana. Wakiingizwa katika uwanja, bora utolewe. Upigwa utole. Ukitolewa umeshindwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa ile hatari ilikuwa ni utolewe mapema. Sasa shetani ile kazi yako nayo ni kutoa wengine katika wrestling ili usishinde. Praise the name of the Lord. Lazima tupigane hizi vita zetu ili tumalizie vizuri katika jina la Yesu. Hii mwaka wa 2025 lazima tumalize vizuri katika jina la Yesu. Lazima tumalize na kishindo katika jina la Yesu. Lazima tupenize bila frustration katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, nitamalizia vizuri na nitapigana vita nzuri vya imani katika jina la Yesu. Sitashindwa, sitalemewa, nitashinda katika jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Oh, hallelujah. Kwa hivyo lazima upigane vita vizuri. Vita vizuri lazima upigane. Ni kurwa na Kikuyu ingine ninasemaga ni kurwa bara kihinyio. Unashajua hiyo maneno? Bwana asifiwe sana. Unapigana ukiyamaanisha. Usipigane bila kumaanisha. Pigana na mtu ambaye unamaanisha. Unaombea hiyo shida yako mpaka iondoke. Praise the name of the Lord. Wacha kusokea jiani kwa sababu umesukumana na shida fulani. Praise the name of the Lord. Mjue mnapigana na mtu ambaye anaitwa shetani.
Na kazi ile kubwa tuko nayo ni mapepo, na yanatafutaga mbinu zote za kukuleta chini. Bwana asifiwe. Vile ulikuwa unaona wrestling, mtu anapigwa mpaka anasema hapana, anaamuka tu. Hata amevunjwa lakini anaamuka, anasema hapana, lazima nisukumane na hii mtu. Lazima ukue hivyo, lazima usukumane katika jina la Yesu. Usikubali kufa moyo. Praise the name of the Lord. I know discouragement are so many. I know the battles are all over. But please, it is your time to wake up and fight. Bwana asifiwe. Because the Bible says, I have finished the race. Ujue ya kwamba ni kama vile mtu anakimbiaga. Hizi vitu zimeshikana. Wakati unapigana, unakimbia, mjue mnashindana. Katika mbio kuna kushindana. Unapigana na hewa, lazima ufanye nini? Na kuna wale ambao mnashindana na wao. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamepoteza mbio zao. Wakati ulikuwa unapigana, ukaondoka katika njia. Bwana asifiwe sana. Ukaanza kuconcentrate na watu. Hey, angalia jirani yako mwambie, we wathikiriirie andu ukiriganirwo ni uruaga mbara. Yaani unapigana vita alafu kasahau kuna mbio unafanyaga nini? Mbio ni kile Mungu alikupatia ufanye. Some of us kuna vitu za dhamana Mungu alikuambia ufanye. Wengine ni intercessory. Bwana asifiwe sana. Ukasikia vile watu wameongea, ukiuga hapana, ni ndatigana na maundu maya. Ukasikia vile your brother aliongea, ukakosa kupigana vita za kwenu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lazima upigane vita. Kuna wengine wameona social media. This young man ambaye aliokoka January, 2 years down the line, aliacha kuimba nyimbo za dance. Sasa ameanza na kuambia madeni yamemsukuma. Imebidi Mungu aingilie asaidiwe. Wakati mwingine lazima upiganie imani. Aibu zingine utazipata hata kwako. Zinataka wewe upigane nazo mpaka usiondoke katika wokovu. Salimia mtu mwambie usiondoke kwa wokovu. Hey, salimia mtu mwambie usiondoke kwa wokovu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kusimama ni gharama. Kusimama ni kupigana, ni kukimbia mbio. Siondoke kwa wokovu, lakini napigania hii wokovu. Praise the name of the Lord. Siondoki hii kazi nimeitiwa. Mami, ile kazi Mungu amekupatia, hata watu watakwambia ile unaosaga chachi hapa, unafikiria tu ni wewe unaweza kuosha. Nakwambia unakuwa frustrated hapa. Kaweonaga wewe. Oh, na hakuna kitu nalipwa. Hawishi nalipaga watu. Lakini hiyo inaweza kuwa the bone of contention. Uganie ndikau kanitha ndigathie. Salimia jirani yako mwambie unasema, kwani ni mara ngapi umesema hutakuja hii church? Si huyo mtu ako na shida, ni yule mnapigana na yeye. Anataka kukuondoa katika bio yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Umeshasikia wale wanakimbia, wale tunakimbiaga. Hata kuna mwingine nilikuwa nakimbia, nimekumbuka saa hizi. Aliniambia, wewe unatengana nawe na baso. Aisha, aisha, aisha. Sasa imagine ameshout kila mahali, hata wale ambao hawakuwa wameniangalia, hata siwahi kama niko na baso ama siko nazo. Mimi nakuwa nazo. Ona ndio ndio icio. Sasa imagine sasa ni bio niko naye. Si utasikia kama utatoka uanze udiru na yeye. Lakini anataka kudistract wewe. Salimia jirani yako mwambie ni watu wangapi wamekudistract. Even your husband will distract you. Wale wako na waume. Unakwambia wewe unaenda kujionyeshana hapo. Wetuaga kitoto no kuionania wionanagia hau. Na ti kuionania wewe hauko hapo. Praise the name of the Lord. Si Mungu atusaidie kutoka siku ya leo that you may finish your race. Umalize kile uliambiwa. Ukiwa wewe ni usher na Mungu amekupatia kazi ya usher, malizia ukiwa usher. Praise the name of the Lord. Na ukiwa usher mzuri kuliko vile ulivyoanza. Kama ni wewe intercessor, uanze sasa ukitabiri. Kwa sababu ya nini? Ulianza, you are in your race. Haujaondolewa. Praise the name of the Lord. Kama wewe ni muimbaji, wacha kuangalia watu. Simama hapo. Even if you are alone, hapo ndipo Mungu simama kwa bio yako. Oh, hallelujah. Watu wa 200 meters hawasimamagi kwa 100. Watu wa 10,000 hawasimamagi kwa 100. Praise the name of the Lord. Line ni moja, lakini starting point ni tofauti. Na finishing time ni tofauti. Praise the name of the Lord. Na muda wa kumaliza ni tofauti. Kuna watu wanamaliza mara moja.
Sababu amepatiwa for example, amepatiwa kuwa leader wa harusi. Yule leader wa harusi, harusi ikiisha amefanya nini? Alikuwa amepatiwa kazi hiyo, amepatiwa katika ufalme asaidie wengine waolewe, abarikiwe na Mungu akiwa hapo. Amemaliza hiyo bio, tunagojea harusi ingine. Na ndiposa hao ndio wanachaguliwa kuwa machairman. Unakuta yeye ndiye anapanga mambo ya harusi, amepanga mambo ya ile occasion inakuja, anagojea. Hey, kazi yake ni hiyo. Lakini mwingine ni lifetime hapa, lazima apange lesi yake vizuri. Yeye atamaliza 2020 30 ndio atamalizia bio ya kwanza. Praise the name of the Lord. Situpata watu walio tayari kukimbia bio bila kuchoka katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema Mungu nisaidie nikimbie bio yangu bila kuchoka, bila kuondolewa katika nafasi yangu. Nipatie neema Mungu, nipatie neema Jehova, katika jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Lazima uamini na umaanishe. Be intentional. Don't try. Be intentional to be in a church. Be intentional to pray. Be intentional to fight. Praise the name of the Lord. Usipokuwa intentional, I am telling you, people who intend to finish you. Their intention of the devil is to finish you. So you must be intentional to fight your battle. Praise the name of the Lord. And the Bible says, and remain faithful. And I have remained faithful. I have kept the faith. Praise the name of the Lord. Remain faithful with a little or much. The time you have, remain faithful. Praise the name of the Lord. That's what the Bible says. I have remained what? Faithful. Wengine wetu hatujakuwa remain faithful. Mungu amekuita, na niwaambieni hatari ile kubwa ni yule mtu anaondoka katika ule mwito Mungu amekuita. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You may have your own plans, but there is a plan of God. Remain faithful with the calling of God. Remain faithful. Hallelujah. Hiyo Mungu ameweka mwito ndani yako, remain faithful. Hiyo kaa mwaminifu. Wacha kujali vile watu watasema. Mwimbaji mmoja aliyesema ya kwamba Bwana atukuzwe sana, uaminike, uaminiwe, ufanye nini? Inasema mambo matatu. You must be faithful. Hallelujah. Bwana asifiwe. You must be faithful. No mũhaka wĩtĩke kwĩhokeka. Bwana atukuzwe sana. Nigetha wĩhokerwo. Bwana atukuzwe sana. Hawezi kuwa, kama wewe si mwaminifu, hawezi kuaminiwa. Bwana atukuzwe sana. Na watu hawezi kukuamini. Watu hawezi kukuamini, hata Mungu mwenyewe hawezi kukuamini. Akuaminie vitu, akuaminie mambo. I fight the water. Praise the name of the Lord. Ujue wewe kukuriku muno. Wewe umeingia huko those deep places. Weka na Kiswahili, ujaribu kuisoma na vizuri kila mtu aweze kuelewa. Ili tuambie Mungu, in this deep water. Inasema nitazama kwenye vilindini vya matope, pasipo mahali pa kukanyanga. Ninazama. Angalia jirani yako, mwambie na kuombea usizame. Praise the name of the Lord. Na kuombea usifanye nini? Nataka tujiombee siku ya leo ya kwamba Mungu tuokoe katika kuzama, tupigane vita zetu. Praise the name of the Lord. Kuna watu siku hii ya leo ambao wanazama. Wanazama katika madeni, wanazama katika shida, wanazama katika all manner of problems. Naomba leo Mungu atukomboe na hizi. Praise the name of the Lord. Tusizame vilindini pasipo mahali pa kukanyanga. Tuambie Mungu tupatie mahali pa kukanyanga. Haraka uambie Mungu, tunapomalizia mwaka, mimi nimekataa kuzama mwaka ukiisha. Nataka unipatie mahali pa kukanyanga. Praise the name of the Lord. Nimefika kwenye maji makuu, mafuriko yamenigharikisha. Tuambie Mungu, nimefika kwenye maji mengi. Maji hiyo isikugharikishe. The flood not to sweep you. Praise the name of the Lord.
The flood za mashida tunaambia Mungu tukomboe nazo katika jina la Yesu. Kuna challenges nyingi, kuna madeni ya kila aina, kuna vita nyingi, lakini there is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni katika jina la Yesu. Mungu anayesaidia watu wake, Mungu anayeokoa watu wake, Mungu anayeinua watu wake katika jina la Yesu. Hii ndiyo wakati wetu tumalizie vizuri. Lazima tumalize vizuri katika jina la Yesu. That's why you need to fight. That's why katika vilindini hautaachilia your race. Uko pale kushikilia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Walio walikuwa kesha niliwaambia tuombe Mungu atuondoe katika matope. Praise the name of the Lord. Psalms 40. Naweza tuwekea Psalms 40. I think verse 2, if I'm not wrong. Psalms 40 verse 2. Inasema, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka matope na uterezi, akaweka miguu yangu juu ya mwamba na kunipa mahali imara pa kusimama. Umenielewa? Bwana asifiwe sana. Akanipandisha baada ya kuwa in the deep, katika kuzama kilindini. Mungu ndiye alinipandisha toka shimo la uharibifu. Tunapomalizia mwaka, kuna shimo la uharibifu. Bwana atupandishe katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, naomba kupandishwa kutoka katika shimo la uharibifu, toka matopeni na uterezi wa maisha, nisaidie na unikomboe katika jina la Yesu. Niwekelee juu ya mwamba, mahali pa pumziko, mahali pa kusimama katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Brethren, brethren, kuna wakati mtu anakuwa katika shimo la utelezi, unahitaji Mungu akuinue, akuondoe katika utelezi, shimo la uharibifu, katika matope, haujui ufanye nini. Even right now, there is somebody who don't know what to do. But let me tell you, brethren, God akuweke miguu yako juu ya mwamba. Mungu akuweke tu juu ya mwamba. Mungu aweke kanisa hili juu ya mwamba. Mungu aweke juu kanisa hili lisimamishwe mahali. Mahali pa kusimama tupate. Mwathani atuhe handu tungirugama. Hey, hallelujah. Mungu akupatie tu mahali unaweza kusimama tu. Usiteleze tena. Unajaribu kuinuka, unateleza, unaanguka. Ukianza biashara unateleza, unaanguka. Ukianza hata kuomba unateleza, unaanguka. Ukisoma neno unateleza, unaanguka. Unakuta umeteleza, umeanguka mara nyingi. Oh God, nani aliyeteleza mara nyingi? Leo ndio siku yako ya kuinuliwa. Leo ndio siku yako ya kuwekwa mahali. Umekwama katika matope siku nyingi. Unajaribu kuvaa mavazi mazuri ya kiroho, unakuta matope yamekuingia. Tunaomba Bwana atusaidie katika jina la Yesu, na ili tumalize vizuri. Naomba ulilie Bwana kwa dakika chache katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, niko katika kuzama, ninazama katika shimo la matope Bwana. Naomba sasa Bwana unikomboe, nisigharikishwe. Ukanisimamishe katika jina la Yesu. Ukanipandishe toka shimo. Lilia Bwana tu kwa dakika chache tu. Lilia tu Bwana. Unajua mahali huko hakuna mtu anaweza kukusaidia. Unajua vizuri ya kwamba mahali huko tunapomalizia mwaka, you really need God in the name of Jesus. Oh, rabarabashata la mazika. Ni nani aliye tayari kumlilia Bwana kwa dakika chache katika jina la Yesu? Oh, salabalaba sanda rika tolobo zika.
Fungua moyo wako. Noe uwe ruo rwa ngoro yako. Kuna mwimbaji aliimba akasema, we noe uwe ruo rwa ngoro ĩno yakwa rĩ, noe uwe, we noe uwe ruo rwa ngoro ĩno yakwa. Salaba shatarabazika. Wewe ndiye tu unalia peke yako mahali, hauna mtu wa kukusaidia, lakini Jehova amekuja kusaidia mtu leo. Bwana ameniambia nikuje niwaambie tunapomalizia mwaka, hata tutoa katika matope. Hii matope hatutaishi ndani yake, hizi dhambi hazitaishi ndani yake. Bwana atatupatia mwamba wa kusimama. Bwana atatupatia mahali pa kusimama, atatupatia mwamba na kunipa mahali imara, mahali sitaanguka, mahali sitateleza, mahali sitateleza. Namuomba Bwana anipatie mahali. Kanisa hili halitateleza, watu hawatateleza katika jina la Yesu. Kuna utelezi, kuna matope mingi, kuna shimo la uharibifu, lakini Bwana anisaidie. Rakoli baganda rimazelia maloko toko tekezia rimazaya rima shakatara baganda. The deeper and deeper, mahali kilindini na kilindini zaidi. Maloka tokozia ribazaya rima shakatara baganda rimazelia rekaterina maganda ramazaya makotekezia lamazaya. I am seeking in a deep mud. There is a foot. There is no foot. Sina mahali pa kukanyaga. Naomba unisaidie. ESV Bible, ESV Bible tuweke hii. Shalabalaba shandalabazika. ESV Bible, makola bazika. Ribashandalabazika. Ni nani anamlilia Bwana siku ya leo? Katika Psalm 69. Psalm 69. Tulikuwa tumesoma Psalm 69 and verses 2. ESV Bible. ESV Bible. Rakota katakazia la mashanda. Makoli bekete ketezia la mashanda. Ribaganda ramazika, ribashanda baganda rabaza. Rakoteketekezia la mashanda. Shalabalaba shanda ramazika. Sakatoli baganda ramazaya. Salabaganda ramazika lina maganda. Mazuka tarabaganda ramazaya. Makalabaganda ramazika. Ribashanda rabazaya.